Nataka tuone madhara inayotokana na neema. Tunaposema neema, maana ukweli wa mambo, neema huwezi kuiona na macho, lakini neema huonekana. Nenda kitabu hicho cha Matendo ya Mitume mlango wa 11 na mstari ni wa 23. Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles chapter 11 and number 23. Biblia inasema hivi: naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la Mungu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninasema ni asante, ni kwa sababu wewe ni mwingi wa neema, umejawa na neema tele, na wewe haujapungukiwa na kitu kiwacho chochote. Neno lako tayari tumekwisha kulifungua mbele ya macho yetu, na kusihi kwa rehema zote neno hili likapate moyo ulio na rutuba, na neno hili likageuze mioyo yetu, na tukasimama na kuimarika ndani ya neema. Yesu wa huruma na Yesu wa fadhili, watumishi wako walipoteremka kutembelea wandugu, waliona neema kwa macho yao. Nami naomba Mungu wangu na Bwana wangu, wapendwa hawa popote pale wanapojikuta, popote pale wanapokaa, popote pale wanapotikana, neema yako ikapate kuonekana kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, maana umesikia na umetenda, na ni kwa Yesu tumeomba na kuamini, na mtu ashangilie amen. Biblia inasema, and when he came and had seen the grace of God, was glad and exhorted them all that with the purpose of heart they could cleave unto the Lord. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbe neema inaonekana. Tunaimba nyimbo nyingi, ni wa neema Mwokozi, ni wa neema kubwa. Huyu mtumishi wa Mungu Paulo na Barnaba walipoteremka kwenda kuwatembelea wandugu, Luka mtakatifu amenakili katika matendo haya kwamba alipofika na kuiona neema, which means grace can be seen with your naked eyes. Grace can be seen. Neema inaweza kuonekana. Maana hapa Biblia inasema na alipofika na akaiona neema, he was so glad. Ikiwa mimi na wewe tunaweza kuona kitu kizuri cha Mungu ndani ya mama, ndani ya baba, ndani ya mzee, ndani ya vijana, na tukaona kwa kweli hiki kinatokana na Mungu, automatically Roho wa Bwana anatuwezesha kufurahi. Biblia inasema walipoteremka kuwatembelea hawa ndugu, na walipoiona ile neema wakafurahi, na bila kupoteza wakati wakawahimiza waendelee kuambatana na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko wakati wa mfungo na tunaendelea kutafuta uso wa Mungu katika kufunga. Na sielewi ni kitu gani ambaye unataka Mungu akutendee baada ya mfungo huu, baada ya kusimama na mfungo huu, na baada ya kumwambia Mungu nataka siku hizi 40 nikiziweka chini, this is what I want to see and this is what I want to experience. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo mengine, ikiwa neema ya Mungu itaonekana ndani yako, fasting ama maombi ya kufunga inakuwa ni mojawapo ya zile daraja ambao ni daraja za kipekee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema Paulo alipoteremka na akaiona neema katikati ya wapendwa hawa, jambo la kwanza alifurahi, na alipofurahi akawahimiza waendelee kumkamata huyu Yesu ambaye aliachilia neema hiyo katika maisha yao. Ambia mwenzako, grace can be seen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, Luke, by the inspiration of the Holy Spirit, explains in the verse we have already read how Barnabas and Paul went to visit brethren and they saw the grace of God. Jina la Bwana libarikiwe sana. What does it mean to see the grace of God? Yaani kuona neema ya Mungu ndani ya kila mmoja, maana yake ni nini? Grace is from a Greek word which means charis. Jina la Bwana libarikiwe sana. It refers to the divine influence of the art reflected in the life of a man, in the life of a boy, in the life of a youth. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neema kwa lugha ya Kigiriki it means charis, madhara fulani ndani ya mtu. Unaona mtu akiwa mgonjwa na unaenda kumwona, tunakutana labda na kuuliza umemuonaje? Sema ameathirika. Hapo ni Mungu ameathirika. Kwa hiyo neema ya Mungu ikikuathiri, neema ya Mungu ikiniathiri, kitakachoonekana nje ni matunda ya kile kilicho ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu kufunga mara nyingi it is your inner obedience, my inner obedience, our inner obedience. Na wakati kunakuwa na utiivu ndani ya moyo wako, si kwa kulazimishwa na si kwa kujilazimisha. Wakati kunakuwa kina kitu ndani ya moyo wako, ni rahisi kitu hicho kuleta mambo ya kuonekana kwa nje. Ni kwa nini wakati mwingine ukiwa na baridi unaona mtu anatetemeka mpaka unasikia meno inagongana na unasikia inatoa mlio? Ni kwa sababu ameathiriwa na baridi. Which means the Bible says, and when they visited these brethren, they saw the grace. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakati Paulo alipoona neema, the Bible says alifurahi. Kama vile mimi naweza kufurahi baada ya kumaliza mfungo huu, nione mambo fulani isiyo ya kawaida imeanza kufanya kazi ndani yako. Nione mambo isiyo ya kawaida imeanza kufanya kazi ndani ya wanafunzi wote. Nione mambo isiyo ya kawaida imeanza kufanya kazi katika usichana wao, imeanza kufanya kazi katika uvulana wao, imeanza kufanya kazi ndani ya wamama na hata wazee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Grace is from a Greek word which means charis. It refers to the divine influence on the art, reflected in the life of a man or a woman or anybody. It is the outward expression. It is the outward expression of the outworking of the inward. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua utu wako wa ndani unapokuwa katika hali fulani, watu watakutazama na wasema kuna kitu kinachoendelea. The Bible says in the book of Proverbs, uso wa mtu unatangaza state ya moyo wake. Unakutana mtu amenuna, uso unakuwa kama dimu, na wewe mwenyewe hata bila kuelezewa unajaza, unasema huyu kuna jambo linamsumbua, huyu labda ana depression, huyu labda ana msongo wa mawazo. The Bible says very clear, uso wa mtu unatangaza state ya moyo. So Biblia inasema neema ya Mungu ikiniadhiri, neema ya Mungu ikituadhiri, tuna uwezo wa kuona mambo fulani, tuna uwezo wa kuona kitu fulani. Ni kitu gani Paulo na Barnaba walipoona? Maana kuona, naposema he saw the grace, ni kitu ambayo vile unaweza kuangalia hii curtain na nikauliza sema this is a blue curtain, na siwezi kukutoa hapo, manake you have been to school na unajua what is blue, what is red. Unasema this is blue and this is white. Walipoona ile neema, the Bible says they were glad And exhorted them to continue to cleave unto the Lord. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, neema, it is the outward expression or the outworking of an inward divine influence in your heart. Simply put it, the inner working of God's glory. Jina la Bwana libarikiwe sana. The inner working of God. Mungu akifanya kazi ndani yako, hata wakati utaamka tu Bwana naongea na wewe nakwambia leo mimi nataka ukae katika mfungo. Ni kwa sababu state ya moyo wako imekuwa totally connected na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. It is the inner working of the glory and the power of God in your life that radiates or shines and reflects on the outward. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu likiwa ndani yako linawaka. Neno la Mungu likiwa lina shine ndani ya moyo wako, kuna uwezo ya kumulika ile vitu vibaya. Inamulikwa, inamulikwa. Mara nyingi mimi husema ukiingia katika nyumba yako na ukitani ile light on, huwezi kuelewa giza imechukua muda gani, na huwezi kutrace speed ya hiyo giza vile inapotoweka. Ndivyo neno la Mungu likiwa ndani ya mioyo yetu lina uwezo wa kufukuza kila kitu chochote ambacho akimpi Mungu utukufu. Asifiwe mwana wa Mungu. God's word, God's glory and the power in your life radiates and shines and reflects on the outside. So, what these apostles saw was an outward reflection of the inner working of the power of God in the life of those people and the nature of God in them. So they saw the effect of grace. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilitangulia kusema kitambaa hiki unaona kinatembea, lakini nikikuuliza ni nini kinatembeza kitambaa hiki, huwezi kuniambia ni upepo, na upepo uone. Kile unachoona upepo ukifanya ni madhara yale ambayo inaathiri, na kitambaa hiki kinaweza kuwa akiwezi kusimama, maana akiwezi kustahimili upepo. Kinakuwa kinapeperushwa nyuma na mbele, kinakuwa kinapeperushwa mbele na nyuma. So when the grace of God is in you, kinachoonekana nje ni matunda ya kile kilicho katika roho yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kulingana na maandiko hayo, Matendo ya Mitume mlango ni wa 11 na mstari wa 23, the Bible says, and when he came and had seen the grace of God, was glad and exhorted them all that with purpose of heart they would cleave unto the Lord. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni furaha iliyoje! Yaani mtu kama wewe, mtu kama mimi, kuona tabia ya Mungu ikianza kudhibitika na kudhihirika ndani ya vijana. Unajua kuna tofauti ya kusema wapendwa, ninawasalimia kwa jina la Yesu, nimeokoka, ninampenda Bwana. Kuna tofauti ya kusema hayo na kuna tofauti ya kukaa na kukaa, na ukifika mahala mtu anakaribia anaona huyu ni Baba Brian, anasema ai mami, wewe unaonekana umeokoka, wewe unakaa una Yesu. Ni nini huwa mtu anaona? Mtu anafika mahala anasema Brian, wewe ni kijana, lakini wewe kijana unaonekana huko na ni kama wewe ni umeokoka. Umeokoka wewe umeokoka. Ni kitu gani huwa watu wanaona ili waweze kusema ninaona umeokoka? The grace of God can be seen. Neema ya Mungu inaweza kuonekana, na neema ya Mungu ikionekana kwako wewe na kwangu mimi ni kumuhimiza yule neema inaonekana ili aendelee kushikilia Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. You can only see the outworking of grace of God Like saying, we saw the wind blowing. You really don't see the wind. What you see are the effects of the wind. Kama wakati mwingine tukiwa pale pale mabomani, kikulukulu ingine ikapita, ikababua nyumba ya mtu, wa ikaenda ikaweka chini. Sasa watu wakiongea pale wanasema, ah, kikulukulu kimepita hapa, lakini ukiambiwa ni nini huwezi kueleza, ile ulipoona ni effect ya hiyo. Hata Mombasa juzi walikuwa wanatangaza sema Idaya itapita pale, lakini Idaya mwenyewe huwezi kusema huyu ni Idaya. Anapita kama ni minazi inabambuliwa na inawekwa chini, anapita na nyumba, lakini huwezi kumwona. That is how grace can work in our life. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile tunachoona ni madhara ya neema ya Mungu. Kile tunachoona ni madhara ya upepo. Na usomi wetu tunaweza kusimama, hapa upepo umepita mkali, hapa upepo umepita mkali. Yaani unasimulia, it's like ni kitu ambacho umeona, na hata ukikutana nacho unasema wewe upepo uwezi. Yaani we cannot see the wind, what we see ni madhara yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo huyu Paul na Barnaba waliposhuka wakaona hawa wapendwa wa Mungu, yani they were brethren, walipoona ile neema, they encouraged them that they were so glad. Ni maombi yangu Mungu atusaidie hata katika mfungo huu kuendelea kutendeka mambo isiyo ya kawaida. Maana unafunga, lakini unafunga kuna vitu ambaye vinakaa sawa ndani ya moyo wako. Huwezi kuona neema unapoutafuta uso wa Mungu kupitia kwa kufunga, neema yake inashuka. Na watu wanaposema, ai, huyu dada ana neema nyingi, amerushiwa haya maneno yote mazito, tena afungui kinywa. Ai, dada una neema kubwa. Sasa tunaelezanga kana kwamba ni kitu ambacho tunakiona. Unapita mahali unasema, ai, huyu mtu amekuibia, tena wewe unamkaribisha hapa, tena unamnyosha. Mwingine anasema, ai, mimi siwezi. Dada una neema nyingi, dada una neema kubwa. Yaani unakuta kwamba tunapoendelea na mfungo huu tutajua mambo mengi na utajua mambo mengi as an individual. Hawa watumishi wa Mungu waliposhuka, kitu cha kwanza hatuoni pale wakiwaambia wale wapendwa, wapendwa wa ndugu, Bwana asifiwe, mumeendelea mna Biblia inasema walipoiona ile neema, they were so glad. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaamini katika mfungo huu na kuendelea mfungo huu, kuna mtu atakutana na wewe. Kuna mtu atakutana na wewe na akwambie kitu, wewe usisite site. Ujue kuna kitu ambacho kinaonekana ndani yako. Na ni maombi yangu neema ya Mungu ikaonekane maishani mwako. Nimetangulia kusema we only see the outworking of grace of God. It's like saying we saw the wind blowing. You really don't see the wind. What you see are the effects of the wind. The effects could be moving objects. Kama hii kitambaa unaona inapelekwa. Lakini tunakubaliana ama nikubali usikubali, tunaelewa kabisa kinachopeperusha kitambaa hiki ni upepo, it's wind, but we cannot see it, lakini we see it moving. Madhara unapoathiriwa na the effects of grace, kuna matunda huwa inaonekana. Asifiwe mwana wa Mungu. The effect could be the moving of object or the branches of trees moving to and fro. Then you can immediately say it is a strong wind. Hivyo ndivyo tunaishi. Unaona miti inapeperushwa, branches zinapelekwa chini na nini na nini, lakini wewe hata uulizangi mtu, huu mti ni kwa nini una behave namna hii? Wewe kwa sababu ya ufahamu wako na the little knowledge that ambayo uko nayo, unasema we, huu upepo ni mkali sana, na hakuna mtu anaweza kukupinga aseme huu sio upepo. Upepo wenyewe hatuoni, lakini tunaona effects zake. Ni maombi yangu neema ya Mungu Ikawe na nafasi kubwa katika maisha yako, na neema ya Mungu ikapate kuonekana katika maisha yako. Vile tunapoona upepo ukipeperusha miti, ukipindua pindua mambo, tukaone neema ya Mungu iliyoonekana na hawa wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.